Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku 100 toka vita dhidi ya ndugu zetu wa Kifalastini ukiwa unaendelea. Siku 100 ndugu zetu wanapigwa mabomu, mabomu ambayo kwamba kulingana na takwimu ama statistics wanaeleza ni mabomu matani maelfu kwa maelfu. Kila siku ndugu zetu wanapigwa na mabomu, kila siku ndugu zetu wanauawa. Takriban watu 30,000 wameuawa, 20,000 wakiwa ni watoto na wanawake, na wengine 10,000 wako chini ya vifusi, hawajapatikana, hawajulikani waliko, na kama wamefariki kule chini wanaoza. Huu wote ni uadui ambao kwamba nchi ya Israel inawafanyia ndugu zetu wa Kifalastini. Siku 100 ni nyingi sana kwa umma wa Kiislamu kunyamaza na kutofanya kitu chochote kuwasaidia ndugu zetu wa Kifalastini. Siku 100 ni nyingi sana kwa umma wa Kiislamu kutosimama kuwatetea ndugu zetu wa Kifalastini. Ni aibu kwetu sisi nchi za Kiislamu na ndugu zetu wa Kiislamu na ndugu zetu wa Kiarabu. Leo tunatetewa na nchi ya South Africa, nchi ambayo kwamba iko kilomita maelfu na maelfu mbali ya Gaza na Falastini. Wako wapi jirani zao Gaza na Falastini? Wako wapi ndugu zao wa Kiislamu? Wako wapi ndugu zao wa Kiarabu ambao kwamba wanafaa wawanusuru ndugu zao wa Kiislamu? Kwa hivyo, ikhwatal imani wal Islam, siku 100 katika vita vya Gaza inatuonesha sehemu ya kwanza ya kwamba tumewatupa ndugu zetu wa Kiislamu, hatuwajali ndugu zetu wa Kiislamu, na vile vile inaonesha ya kwamba ukhuwa kati yetu sisi Waislamu hakuna. Kwa hivyo, ikhwatal imani wal Islam, ujumbe ufikie dunia nzima ya kwamba ni lazima tuwanusuru ndugu zetu wa Kiislamu. Unsur akhaka dhaliman au madhluma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.